Nashukuru kwa sababu imekuwa ni Jumatatu murua sana, lakini kama chuma cha Mjerumani ninawakaribisha sana Mziki Mnene EFM kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa michezo kwa muda mrefu, tunakwenda miaka 11 sasa. Kwa hiyo ogopa sana wapita njia, hapa ndiko sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa nyingi sana za kimichezo, na leo imekuwa ni siku ya tofauti kuweza kukutana na chuma cha Mjerumani. Karibuni sana.
Bwana Ambokile, kwa uzoefu ambao umetuambia sasa, michezo ya CAF imetamatika, mmoja ameenda robo fainali, mmoja amebaki. Tuanze na ambaye amebaki, Young Africans, wengine wanaoita Dar es Salaam Young Africans. Hatujui hilo jina limetokea wapi la Dar es Salaam.
Ndio.
Ameshindwa kwenda hatua ya robo fainali. Nini ambacho umekiona kwao kwenye mchezo wao? Nini ambacho umeona?
Yes, ambacho nimekiona kwenye mechi ya Young Africans na MC Alger ambacho kimekwenda kuamua si ubora, lakini ni mbinu zaidi, kwa maana ya kwamba Young Africans iliingia kwenye mfumo wa kimbinu wa MC Alger na ndio maana ikafeli. Yanga ilikuwa iko bora kiufundi, lakini kimbinu, namna ambavyo Waarabu walivyokuja, wamekuja kututhibitishia kwamba kuna time mbinu inaweza ikakusaidia kuweza kupata kile ambacho unachokihitaji. Sasa ambacho nilitamani kukiona ni kwamba technical bench la Young Africans kuweza kujua kwamba hawa jamaa wamekuja na mbinu yao ya kujilinda, sio kizamani, ila ni kisasa zaidi. Wanairuhusu Yanga icheze katika maeneo ambayo sio ya hatari kwao, ambayo hayana madhara kwao, na wakaenda kufanikiwa. Ndicho ambacho wamekuja nacho Waarabu, wakafanikiwa nacho. Kwa hiyo ile mechi, licha ya kuwa malalamiko nimeyasikia mengi sana, mwalimu amefeli, sijui kwa kina Pacome Zouzoua, ile mechi hata kama Yanga ingeanza fulu mkoko, kwa sababu benchi la ufundi la Young Africans liliingia kwenye mfumo wa mbinu wa MC Alger, ile mechi hata ingepigwa mwaka mzima, Yanga ingeondoshwa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa. Amini ninachokwambia.
Kwa nini hayo?
Tuache visingizio kwamba kocha kumweka Pacome si kimekwenda kimerudi. Hapana. Ile mechi Yanga iliingia kwenye mfumo wa kimbinu. Yaani kufuzu kwa Young Africans kwenda hatua ya robo finali kwa MC Alger ilikuwa ni ngumu sana. Mapema kabla ya game nilisema Young Africans wasiingie kichwa kichwa na hii game.
Sahihi, nakumbuka.
Nilisema Young Africans haiendi kukutana na CR Belouizdad, inakwenda kukutana na MC Alger. Kwa maana gani? MC Alger ukiwatazama wamekuwa ni bora zaidi kuliko CR Belouizdad. Lazima uje na mpango kazi mwingine. Approach ambayo uliingia nao na CR Belouizdad tofauti na mpango kazi ambao umeingia nao kwenye mechi hii ya dhidi ya MC Alger. Na nilisema wale wote ambao wanaipa matumaini Young Africans kwamba msimu uliopita ilianza kwa kusuasua na ikaenda robo finali, nikasema oya, fomu ya Yanga msimu mmeiona? Nilisema mapema kabisa. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu nchi tuna watu wengi ambao ni wafia timu, wakaanza kurusha matusi. Nilisema msimu ambao Young Africans inafungwa goli 3 na CR Belouizdad, kila mwanachama wa Young Africans hadi wa Simba walisema oya, Yanga kweli imefungwa, lakini mpira ambao umepigwa ni mkubwa. Lakini unakuja kuangalia Yanga ya msimu huu inaweza ikawa bora kiufundi, lakini haina maarifa ya kutengeneza nafasi kubwa. Yanga msimu huu katika mashindano ya ligi ya mabingwa wako bora kiufundi, lakini kutengeneza big chance inakuwa ni ngumu sana. Tazama kwenye mechi ambayo wamecheza hii Jumamosi, big chance ambayo ameitengeneza ni moja tu. Licha ya kuwa kiufundi, kama maana kwamba kuweza kumiliki game walikuwa wako bora, wamekuja kushindwa kwenye kuwin mechi. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Lakini haya yote haya Yanga wameyataka wao wenyewe, waliamua kuanza upya. Siku moja nilisema natamani leo hii viongozi wa Yanga waseme huyu Gamondi amemfukuza kwa sababu ya mechi mbili au kuna kitu. Kamata maneno yangu AMBOKILE:MSIMFANANISHE chuma cha Mjerumani. Kocha Miguel Gamondi na ujinga wake ule ule ambao Yanga wamemtimua, angekwepa asingefungwa hii mechi. Amini ninachokwambia. Nadhani ulikuwa ni muda sahihi wa kuweza kukaa na kuangalia shida iko wapi na kwenda kuisolve, waendelee naye. Kumbuka wameachana na kocha wa chuo kikuu, Wamekwenda kuchukua kocha wa Nasari. Lazima ufeli she. Lazima ufeli. Ninaheshimu ubora wa kocha Ramovic, lakini kwa level ya Yanga kuachana na kocha wa chuo kikuu unakuja kumchukua kocha wa Nasari, lazima ufeli. Kwa sababu ukiangalia huyu kocha naye aliingia kwenye mfumo wa mizozano na waamuzi. Alishindwa kutekeleza majukumu yake kwa wachezaji, kumwambia Azizi, hapana, wewe nakujua Azizi, wewe sio huyu, tulia, acha ubinafsi. Young Africans kwenye game wameingia, kila mmoja anataka kuthibitisha umma yeye ni bora kuliko mwenzie. Wakaanza kufundishana wao kwa wao kibinafsi. Unamwona sehemu ya Azizi kuachia mpira hachi, analalamika, si ndio? Kocha wa Yanga Ramovic naye akaingia kwenye mfumo wa malalamiko. Waarabu wakasema hawa wameingia kwenye mfumo wetu. Wale jamaa utakuja kuona mpira wanao wao wanalala. Unaelewa kitu? Yaani wanawakwaza makusudi, wana dominate game, wanapoteza muda. Sawa? Wakishaona wamepokonywa wanainuka. Maana yake nini? Walishajua kuwakamata Yanga, sawa? Kimbinu Yanga wakaingia mazima mazima kwenye mfumo. Wala mimi sikushangaa. Ndio maana nasema hii mechi ya Yanga na MC Alger, yule Pacome hata kama angeanza ile mechi miezi 6 au mwaka mzima, Yanga ingeondoshwa tu robo finali.